Sifa ya kwanza ya mtu mwenye kiburi ni mashindano. Sifa ya pili ya mtu mwenye kiburi ni kutokosoreka. Kutokosoreka ni kwamba mtu akija kukwambia hata kama una kabisa ni kweli, namwambia kwani mimi peke yangu? Lakini wakati huu umeambiwa wewe peke yako, kubali kwamba ukabadilike. Kwani unataka kujumuisha na kina nani ili unusurike? Mbona kuna wengine wanafanya zaidi yangu? Mbona kama pastor anapendelea? Ili iweje sasa? Na kwa faida na wewe ulikuwa unasaidiwa cha kwako. Mtu yote asiyependa kukosolewa na kiburi. Jambo la tatu, mtu yote ambaye anataka aonekane yeye, kuonekana, kuonekana, onekana, kutajwa tajwa, kusema sema. Biblia inasema unapokwenda harusini usikae vitu vya ukae wapi? Nyuma. Ndio maandiko yanasema ukae vitu vya nyuma. Kama mwenye sheria anakujua wewe ni VIP, atasema mbona hapa, mbona Kabigumila hajakaa? Kabigumila hajaja leo kabisa. Ndio atasema hiyo kwa hapa baba, ndio ukae hapa. Uhitaji kuja kukaa, unaweza kuja kukaa kama kuna mtu mwingine wa maana kuliko wewe. Hapa sasa, samahani mheshimiwa, hapa hii nafasi ya kwako. Ili tuje ukae hapa. Utaaibika. Yesu anasema utaaibika. Kwa hiyo kwenye maisha wewe fanya vizuri kila kitu kwa ubora, alafu kaa vitu vya nyuma. Acha wanaopanga watu wakupange unapotakiwa kuwa. Umenielewa eh? Acha watu wakupange unapotakiwa. Kama ni wa maana watawaita. Sasa kiburi kiko hivyo, na kiburi huwa kiondoki jumla. Mtu unakuwa na kicontrol wewe. Hakuna mtu ambaye hana kiburi. Nakwambia sasa. Yaani kiburi ni kama mwili na roho vinavyoshindana. Mwili wako hautaki kuomba, roho yako inajua umuhimu wa maombi. Mwili wako hautaki kusoma neno, nakwambia umechoka. Sasa huwezi, hakuna namna. Sasa kiburi na unyenyekevu pia viko hivyo. Huyo huyo mtu mmoja, kuna wakati ukizungumza unaweza ukawa na kiburi. Huyo huyo mmoja unaweza ukapractice hekima, nini? Unyenyekevu. Kwa unahitaji tu kunyenyekea chini ya Roho Mtakatifu akusaidie ili unyenyekevu, utiifu, hali ya kushuka ishinde hali ya kiburi. Ila kikawaida mtu yeyote anaweza kuwa na kiburi. Ndio maana shetani aliumbwa bila kiburi mbinguni. Si mnakumbuka? Maandiko yanasema alikuwa ameumbwa vizuri na kila kitu, lakini mpaka pale kiburi kilipoonekana ndani yake. Si mnakumbuka maandiko? Uovu ulipoonekana ndani yake, kiburi kilipoonekana ndani yake. Na yeye nafikiri alikuwa anasema kwa nia njema, anasema nami nitapanda juu, nitakuwa kama yeye aliyeko juu. Alikuwa na nia njema kwa sababu kwenye renki za malaika wengine ameshawapita. Alikuwa na malengo tu mazuri, ilikuwa ni ndoto yake, apande viwango, awe kama aliye juu. Kwani kupanda viwango ni kosa?